Baada ya mpira kutoka nje tu, mwamuzi moja kwa moja, kitu cha kwanza mimi nilivyojua, ataenda kumwangalia mchezaji kwa afya ya mchezaji. Moja kwa moja akakimbilia kwenye video support. Na kafunika kaweka penalty. Sijui umeelewa? Sasa kama kwenye mechi hairuhusiwi kugusana, basi tunataka haki itendeke.
Kijana mbona inataka
Tuone ikitendeka. Mbona vilabu vingine hawapewi? Kwa mfano tatu Malogo, mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Singida Black Star, mshambuliaji wa Singida Black Star kampiga mchezaji wa Kagera Sugar kwenye penalty box na mpaka kapasuka na damu imetoka. Video support akiwa haikuangaliwa. Mechi imeisha, Tatu Malogo hakutoa adhabu. Baada ya mechi kuisha, kamati ndio imeenda kumwadhibu mchezaji. Je, chukulia we action. Ibrahim Jabari amepeleka kipepsi akikumfika mchezaji,
dhamira
dhamira peke yake imemhukumu red card. Mchezaji ambaye kaenda kaataki moja kwa moja mpaka mtu damu zimetoka kupewa kadi. Unajifunza nini hapa? Unajifunza nini hapa? Ndio maana tunasema hatulalamiki hiyo kitu, lakini tuone haki ikitendeka kwa vilabu vyote. Haiwezekani uone klabu yetu ndio onekane wachezaji wetu hawana discipline, sio kweli. Makosa mengine ya kutengenezwa. Kabla Ibrahim Jabari hajafanya lile tukio, kuna tukio kafanyiwa. Na baada ya tukio lile, wakati mwamuzi amefika, wachezaji wamekusanyika, kuna kitu kafanyiwa Ibrahim Jabari, kuna mtu kazungumza,
kijana,
kuna mtu kaenda kampiga kibepsi Jabari. Kwani si tunaona kuna mtu kasema, watu sio wamenyamaza kimya. Lakini kwa nini inakuwa video support zinatumiza Simba tu? Hatulalamiki kwa sababu tunataka haki itendeke, tuone haki ikitendeka. Kwa klabu yoyote ambayo iko katika sheria 17 tuone ile haki ikitendeka. Lakini kwa kusema kweli, kadi zidi ya Mligo sijaona viongozi wangu wakilalamika. Mimi sijaona.
ile kauli ya Magoli ya kwamba watajiandikia barua
Alisema kabla ya kadi ya Mligo.
ulionaje?
Mimi naiona ni sahihi kwa sababu kwenye mpira kwenda kugusana au kwenda kumkaba mtu kwa kutumia nguvu fulani, hivyo vitu vipi? Ndio maana nikakwambia katika mpira kuna sheria tatu. Kadi nyekundu ni ya mwisho. Kwanza onyo, pili kadi ya njano, inategemea na rafu, ya tatu kabisa ni kadi nyekundu. Ukicheza rafu mbaya zaidi ndio unaweza ukapewa nyekundu. Mligo akucheza rafu mbaya hiyo, Mligo dhamira yake kwenda kufuata mpira na ule mpira kaugusa. Mpira ulikuwa unaenda mbele, mpira baadaye ulienda ukakata ukawa unaenda pembeni. Aliogusa bado na pembeni, sio Mligo. Alikusudia kucheza rafu. Kapewa kadi nyekundu, ionekane kila mechi Simba wanapewa kadi nyekundu. Sisi tuwaambie waamuzi kama wameajiriwa kuchezesha, wachezeshe sheria 17.
Kwenye hii michezo mitatu umejifunza nini Shabani?
Nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi, lakini kikubwa kinachonikwaza ni hili uonevu kwa timu yangu. Mimi nikwambie kweli, uonevu kwa timu yangu. Msimu uliopita tumeonewa sana. Msimu huu video support ndio imekuwa kama vile kivuli, lakini wanatuonea zaidi.
Kwa bado mnaendelea kulalamika.
Kuna mechi zimechezwa alafu mbaya kuliko ya Mligo, watu hawajapewa kadi. Sijui umeelewa? Kuna mechi zimechezwa alafu mbaya zaidi ya Mligo, watu hawajapewa kadi. Alafu faulu alocheza David Kameta Duchu dhidi ya Kagera na faulu alocheza Peter Shalulile Zanzibar, ngumu ipi? Tuzungumze ukweli. Kameta kaenda kumvaa mtu mwilini, kapeleka mguu umefika kifuani. Shalulile kampelekea mtu mguu kwenye kichwa, amepewa kadi. Lazima haki itendeke, tuone haki ikitendeka katika hizi sheria, la sivyo hii video support kwetu tunaiona haina yani haina maana yoyote kuwepo, kwa sababu kuna timu imeamuliwa wao ndio wanapewa hizo adhabu ambazo mimi nasema adhabu zingine ni za uonevu.
Na wanakuambia utachukua mara 10 mfululizo.
Mimi kwenye dakika 90 sinaga la kusema. Dakika 90 kinachoamua ndani ya pitch. Nimesikia juzi wanasema kwa mpira waliocheza yani hakuna timu watakaoizuia. Mimi mtu wa mpira. Katika mpira wote inaweza likatokea. JKT kama ndo ligi yenyewe wanacheza ligi kuu wa Kongo wanacheza vile. Hawastahili hata kucheza ligi daraja ya 4.
Kwa nini?
Hawastahili, wamecheza ovyo.
Walizidiwa Shabani.
Sio wamezidiwa. Wanasikiza, muone mwana hii ligi. Ukiuchunguza ndani kama vile ukimchunguza bata huwezi kula nyama yake.
Kwa nini unasema?
Ina mauchafu mengi sana ndani yake.
Kuna mimi kuna kitu kimefanyika.
Vitu vingine JKT wanavyocheza, hatukatai kufungwa JKT sababu hata Yanga ni bora. JKT hawaonyeshi kama ni timu ya ligi kuu, wanatia aibu hii ligi. Wanatia aibu hii ligi. Hatuwaoni wakionyesha kama wao wako ligi kuu. Hawaonyeshi. Kama ndio wamebaki ligi kuu, timu yenyewe ndio ile, basi ligi yetu imeshuka. Hatukuona JKT kama walikuwa na ushindani wa kama wao timu ya ligi kuu. Bora Polisi Tanzania inaenda kuonyesha ushindani.
Wanakuambia walizidiwa kila idara na
Sio wamezidiwa, wameonyesha mahaba yao na udhaifu. Unajua nikwambie kitu, yani mpira swala la kuzidiwa hatukatai.
niambie.
Sio kama vile walivyozidiwa JKT. Sasa yule mwalimu anafanya kazi gani? Kama JKT inacheza vile imezidiwa. Umezidiwa na timu ya ligi kuu vile. Kama wewe kama timu ya ligi daraja la 4, una maana gani kubaki ligi kuu? Jiondoe. Mechi tatu JKT tunaona wanafungwa lakini wanapambana. Mechi ile hata pasi 4 hawapigi.
Wanakuambia ubora wa viungo wao wale jamaa ni hatari sana.
Hawana ubora.
Na wanataka timu yoyote.
Sijaona ubora. Sijaona. Mimi sijaona ubora.
Unaona?
Yaani mimi sikatai kufungwa timu, sikatai. Sababu mimi najua Yanga wamesajili, wana mwalimu, wana kila kitu, wametimia. Tuone ushindani. Kilio chetu kwenye ligi ushindani tuuone. Tusionyeshe mahaba ya moyoni kwa sababu zile timu sisi tunazipenda, au kuna mtu ana jambo fulani kwenye ile timu ukaonesha mahaba ukaenda kuua mpira wetu. Tuone watu wakishindana. Si tumemfunga Kagera, tumeona. Kila mtu kaona. Tumemfunga Pamba, kila mtu kaona. Tumemfunga Singida, kila mtu kaona. Mechi za Simba unasikia raha mpaka kuangalia, inavutia. Mpinzani naye anaonyesha. Yaani mtu anafungwa anatoka pale anakupa mkono kwamba umenifunga lakini na mimi nimeonyesha. JKT kaonyesha nini? Alafu timu ya jeshi.
Walizidiwa.
Sijui, lakini nisizungumze mengi, lakini mimi ninachohitaji au Watanzania wanachohitaji, tuone mpira ukichezwa. Tuone kama umebaki ligi kuu, onyesha heshima ya ligi kuu. Kama unacheza ligi kuu, onyesha wewe kwa nini uko ligi kuu. Leo Polisi Tanzania iwe bora kuliko JKT Tanzania? Hamna iko kitu. Ngoja uone polisi na hawa wanajiita bora. Utaona bato. Utaona wanapopambana. Ngoja uone TRA, utaona. Hatukatai mtu kufungwa, hamna vilabu visivyofungwa. Sawa? Lakini je, wamechezaje na wanaonesha ushindani gani? JKT ndio iko ligi kuu timu ile. Mungu awasaidie wabaki ligi kuu.
Na wana Simba wengi walikuwa wanaitegemea.
Nani? So hivi. Labda hao ambao hawajui mpira ambao wanakaa nyumbani wanaenda kumshambulia mchezaji.
Wanasema kwamba
Simuona yule nani anaitwa sio anamshambulia mchezaji wake, anasema ana miguu kama bata, alafu anaenda kushangilia JKT mfunge Yanga. Kweli nani anaitwa yule sio yule? Nani si Lumato, si Lumato anaongea vitu vya ovyo kabisa. Yaani unamwambia mchezaji wako hana lolote ana miguu kama bata kweli? Mchezaji wako ambaye kasajiliwa kwenye timu yako. Na alikotokea sio wamemsajili kwa sababu wamemwokota chumbani au alikuwa sehemu kalala. Wamemsajili kutokana na rekodi zake. Ibrahim Doumbia akaja Tanzania akiwa kama nani kwenye ligi ya Mali. Tumemsajili kwa sababu mtu shemeji yake au tumemsajili kwa sababu ya uwezo wake? Kwa nini wewe mshabiki wa klabu unaenda kumwambia mchezaji wako unamkashifu miguu yake kama bata? Wewe yako umeiona? Waache hivyo vitu. Waache hivyo vitu.
Wanawazingua wachezaji.
Wasitumike sana.
Hawakumwa
Kwa sababu gani? Wanawaathiri wachezaji wetu. Bro, dunia ya sasa ni kijiji iko hapa. Unachozungumza Kiswahili mtu anakitafsiri baadaye anakijua kinachosemwa. Mimi nakwambia Ibrahim Doumbia inawezekana kabisa. Uwezo wake uwanjani unaonekana unazidi kudrop kwa sababu ya maneno yetu. Leo nafasi anazokosa Peter, angekosa Doumbia angetukanwa zaidi. Tuzungumze ukweli.
pengine uvumilivu mashabiki wa Simba nao.
Sio uvumilivu, ni ushamba. Sio, umeelewa? Ni ushamba, ni ushamba na ni utoto. Kwa sababu hata wewe maisha yako hamna siku umelala njaa. Kuna mtu kakunyoshea wewe huwezi kupambana, wewe sio fighter. Si wewe mwenyewe unabaki naye na unapambana tena. Kwa nini Ibrahim watu wanaenda kumshambulia kila siku? Waache huo ushamba. Waache hivyo vitu. Maisha yenu yanawatandika. Yuko mtu anakuja kuambia maisha yamekutandika. Mbona unaenda kuombaomba kwa mabosi? Kuna mtu anakulalamikia. Mbona unakausha ili maisha yaende? Kwa nini mchezaji wa watu kaja hapa? Ibrahim kaja hapa ana rekodi mbovu alipotokea.
Rekodi mbovu wanaipatia kwetu. Uongo. Tuzungumze football, tuzungumzie ushabiki. Ibrahim kaja hapa kwa alipotokea na goli 17, assist 6. Rekodi mbovu kimpira. Kwa nini wewe uende kumkashifu? Unamuongelea kwenye mitandao wewe kwa sababu mshabiki watu wanakujua, unazungumza zungumza kama bata na alisha, basi hujifanya wewe na ndo unazungumza sana. Acha kuzungumzia watu, zungumzia maisha yako. Mbona utuambii kuna siku na wewe nyumbani kwenu na mkeo ulipigwa? Mbona utuambii kuna siku ulilala na njaa? Mbona utuambii kuna siku ulikuwa huna kitu? Mbona utuambii kuna siku ulishindia miogo? Si ndio maisha?
Huyu mtaje Doumbia.
Kwa nini umtaje Doumbia?
Shabani, kuna baadhi ya wachezaji tumewaona wakipata nafasi mbalimbali akiwemo Nathan Chilambo. Baadhi ya watu walianza kumbeza. Wewe ulifanya nawe interview kabla hata hajaanza kuchezea Simba, ukasema Chilambo akija na moto ule ambao nimemzoea atafanya vizuri sana, na ameanza kufanya vizuri. Kitu gani ambacho na cha kuzungumzia kutokana na performance yake kwenye michezo miwili?
Mimi nafuatilia mpira. Mimi nafuatilia mpira na napenda mpira. Sipendi mpira kwa sababu kuna chochote nikipata. Napenda mpira, timu ifanye vizuri na mchezaji anafanya vizuri, mimi huwaga nasema well done. Nathaniel Chilambo akiwa Ruvu Shooting, nilijaribu kushawishi kiongozi wangu mmoja, na hii nazungumza kauli hii, kuna mjumbe wa klabu ya Simba nilimshawishi. Nikamwambia kiongozi, kuna mchezaji kwa Ruvu Shooting wanamtumia kama under 20, anaitwa Nathaniel Chilambo. Naomba viongozi mkae chini mtafakari, mumchukue yule kijana Nathaniel. Unajua kwamba anacheza fullback zote mbili, namba 3 na namba 2, anapiga fullback zote.
Anazunguka uwanja mzima.
Watu juzi wamemwona kama vile midfield, lakini Nathaniel anacheza fullback namba 2, Nathaniel anacheza namba 3. Na mimi nilimfuatia akiwa Ruvu Shooting na nilitoa huu ushauri mwanzo, lakini kutokana na wakati wake ulikuwa hujafika, hawajamsajili. Walipomsajili kumleta kwenye klabu ya Simba, katika mtu ambaye mwenye mategemeo na matumaini kwa asilimia kubwa nilijua Nathaniel hatofeli kwenye timu yetu. Mimi naweza nikasema nikawa wa kwanza au wa pili baada ya wale waliomsajili, kwa sababu najua uwezo wake Nathaniel Chilambo toka akiwa Ruvu hata akiwa Azam. Hata kama alikuwa anapata nafasi chache, lakini Nathaniel Chilambo ni mtu ambaye alikuwa anajua kabisa kuna kitu Simba alikuwa anakifanya Shomari Kapombe, Nathaniel Chilambo anacho. Juzi mechi yake nadhani ya pili ndo kaanza mpaka kamaliza. Kwanza akacheza kwa jitihada zake zote, pili kafanya marking zilizokuwa bora, la tatu kaonesha mchezaji ambaye kama senior yuko kwa muda mrefu kwenye klabu.
Amezoeana na wenzie.
Yaani kama mtu ambaye yuko pale ameishi kwa miaka mingi, kumbe ndo kwanza ana miezi 4 au mitatu, ndo mchezo wake wa pili.
Na ni mchezo wake wa pili.
Kwanza kaonyesha ushindi wa klabu yake huko kwenye moyo. Katika mchezaji alioenjoy Simba kupata matokeo dhidi ya Singida, Nathaniel Chilambo.
Tumeona Rushine naye aliposti kumshukuru.
Wakati anapiga penalty Lucien De Rock, mchezaji aliyopiga goti na kumuomba Mungu wake Captain Rushine apate penalty, Nathaniel Chilambo.
Hii ni nidhamu ya gani?
Wachezaji wenye discipline, wachezaji wenye mahaba, wachezaji wenye kupambania logo ya klabu ya Simba kama Nathaniel Chilambo. Tukiwa na wale wachezaji wanane kwenye timu yetu, Simba machampion wa klabu bingwa Afrika.
Tuliona misimu miwili au mitatu kuna baadhi ya wachezaji kutoka kwenye vilabu vya kati huwa wanakuja kufeli. Ni kama amekuja kuapprove watu kwamba kufeli ukipambana hautofeli, lakini usipopambana utafeli.
Kujitambua, kujitambua, hili ndo neno ambalo kila siku nalisema, wachezaji wa Kitanzania tujitambue. Siwasemi kwa mabaya, mpira maisha yao, starehe ya wao kushinda ndo furaha yetu. Kila mtu ana nafasi yake kwenye mpira. Mchezaji upate matokeo tufurahi, mchezaji ucheze vizuri, maisha yako yasonge mbele. Hatuhitaji pesa yako mchezaji utupesie mashabiki, sisi tunahitaji ni furaha kutoka kwako. Ukiboronga tunakwambia. Wachezaji wengi wakifika kwenye hizi timu wakishajikutana na madada wazuri, wakiona wanashangiliwa, wanaomba selfie, wamemaliza. Fanya kazi yako, mpira na ndo kazi yako, pambania kazi yako. Bwa mdogo Nathaniel, bwa mdogo Mligo, tunaona
Abel.
wakina Vedastus Masinde, lakini tumeona kina Mbebu mpaka leo wameondoka. Tunaona yani kuna kitu wanakitaka, ndio tunavyohitaji wachezaji wetu wacheze, hasa wa Kitanzania, kwa sababu mchezaji wa Kitanzania akiwini, akijenga nyumba, nyumba ile na mimi nitapanga. Mchezaji kutoka Ivory Coast akijenga, mimi siwezi kwenda kupanga Ivory Coast, ni uongo. Mchezaji wa Tanzania akifungua duka, na mimi nitanunua bidhaa kwenye duka lake.
Kwenda kula.
Au kuna mtu hataajiriwa, maisha yake atasonga mbele. Ndio maana mimi nawatakia kila la heri wachezaji wa Kitanzania, waache kubweteka.
Nimwambie Nathaniel, kumuongelea sio kumpe bichwa, apambanie logo ya klabu ya Simba na ajue thamani ya klabu ya Simba, na wana Simba tunathamini yeye kuwepo kwenye klabu yetu.
Shukrani sana, shukrani.
Nashukuru sana.
Dakika ngapi wazee?